Yanga wanatengeneza nafasi nyingi lakini magoli hayafungwi.
Si ndio hivyo? Sasa kama Yanga anatengeneza nafasi nyingi,
Magoli hayafungwi.
anayetakiwa afunge nani? Ni kocha au wachezaji?
Wachezaji.
Sasa anatakiwa alaumiwe nani? Si wachezaji ndio wanatakiwa walaumiwe. Yaani wewe
Inawezekana wachezaji kocha anayoanzisha wanashindwa kufunga magoli.
wewe jukumu lako kama ukiwa mshambuliaji, jukumu lako mama ni nini?
Ni kufunga magoli.
Sasa kama ufunge nataka mimi nifanyeje?
Sasa timu ina wachezaji wengi. Kwani mchezo wa
Sawa.
Ah, yes, unajua
Yanga, kwani Yanga wana washambuliaji wangapi?
Sawa.
Huwa wanaanza wote kwenye mchezo?
Sawa, washambuliaji wako watatu.
hapana. Yes.
Si ndio hivyo?
Yeah.
Nimekupa mchezaji wa kwanza nafasi ucheze, haufungi.
Mm.
Wa pili hafungi, wa tatu hafungi. Anatakiwa alaumiwe nani?
Na kocha pia.
Ani kocha alaumiwe kivipi?
Kocha si ndo anawaelekeza namna ya kufanya kwenye kiwanja wa mazoezi.
Unajua kwa mfano, si ndio?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Kwa mfano
Kwa level ambayo Dube amefika sasa hivi, kwa level ambayo Clement amefika sasa hivi, kwa level ya nani yule amefika sasa hivi, sio level ya kuelekeza kufunga.
Mzizi, Boyeli. Sure kabisa.
Unanielewa? Yaani sio level nikwambia labda ukifika golini utapiga hiyo level tayari itakuwa akiwa labda miaka 13 au 12, kwa ndio hivyo?
Ah, yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Yaani leo ndo maana unaona kina Haaland wana shine, sijui kina Gyökeres kwenye kila chance wana convert yani ni vitu ambavyo hawajavianzia ukubwani, si ndio? Wale unajua sometimes pia kufunga ni talent, yani ni mtu tu unazaliwa unayo talent ya kufunga, si ndio? Kwa hiyo hiyo talent sasa ikiongezewa na ujuzi unakuwa bora zaidi. Ndio maana leo unamkuta labda Haaland, si ndio? Anafunga sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza anayo talent, lakini pia kwa namna ambavyo amefundishwa, si ndio? Kwenye makuzi ya mpira ambayo ameyapata, si ndio? Unajua mshambuliaji pia sometimes unafundishwa mpaka ujiposition wapi, si ndio?
Yeah.
tutoe tu mfano mdogo, sawa?
Positioning, si ndio? Yes.
Ronaldo wakati anaanza kucheza mpira alikuwa striker.
Sure.
Umeelewa?
Yes.
Lakini yeye mwenyewe jitihada zake ndio zilimpelekea sasa hivi acheze namba 9 na striker na anafunga magoli, si ndivyo?
Yeah.
Sasa Dube yeye ni striker. Umeelewa? Acheze namba nyingine zaidi ya striker. Sasa kama